Kiwa na sherehe hapa Nairobi, sasa hii ndio itakuwa kwaya yangu. Wakati nimeteuliwa kuwa CS waziri, nilifikiria Church of God. Niliingia kwa ofisi mara ya kwanza Ijumaa, Ijumaa hii imepita. Niliingia hapo, sikufanya kazi kwa sababu tulikuwa tujaenda induction vile kazi inafanywa, na nikasema kabla nianze kazi wiki ijayo, kwa sababu tunaenda induction kesho na Tuesday, tukirudi Jumatano ndio kamili tunaingia kwa ofisi na handover ifanyike. Nije hapa kwa maombi, na kwa sababu nimerudi Nairobi, vile mnajua mimi nilikuwa nyumbani kama gavana. Nimerudi Nairobi, sasa niko karibu na nyinyi, na mimi nitakuwa mgeni wenu wa mara kwa mara hapa. Mkiniita wakati ule nikiwa gavana, mkiniita hapa mpaka wakati huo niambie gavana wa Nairobi, nimwambie nina sherehe kule Nairobi mahali fulani, ni kwa sababu wewe ni gavana, mpaka ujue mimi niko kwa sherehe fulani kule Nairobi kwako. Lakini saa hii mkiniita naweza kuingia hapa wakati wowote, ndio? Kwa sababu mimi ni waziri wa nchi, naweza kuingia mahali popote. Pia kwa historia, Byram Makoha Archbishop ambaye alituacha, tulikuwa marafiki kwa miaka mingi, na nyinyi mliona wakati alikufa nilikuwa pale karibu. Kabla akufe nilimtembelea kwa hospitali mara 4. Alikufa kama tumeongea mambo mengi sana. Kwa sababu ya hiyo pia nimekuwa karibu sana na Church of God, na hata ule yuko sahihi, tuko marafiki na tutaendelea kuwa na marafiki na wale ambao wako hapa, ili tuone ya kwamba ujenzi ule rafiki yangu amesema mna plots ambao mnataka ujenzi, tusaidiane, kanisa iendelee mbele. Lakini nikija kwa wizara, vile mnajua ni Ministry of Cooperative, Micro, Small and Medium Enterprises Development. Jina refu, nitaenda huko nione Waswahili wafafanue, waseme, wa translate, ndio niseme kwa Kiswahili nikija hapa. Saa hii najua tu cooperatives, ushirika. Na hiyo ni wizara ambayo inaweza kusaidia nyinyi watu wetu kabisa, kwa sababu mkitaka maendeleo yoyote mpaka tuwe na ushirika, kuja pamoja. Zile vitu ya table banking ya wamama, hiyo ni ushirika. Cooperatives, kuleta pesa, zile SACCOs, kuleta pesa pamoja. Watu wanachukua hizo pesa, members wanachukua kama loans, wanafanyia mambo yao, wanasomesha watoto, wanapeleka biashara, na ile small enterprises hizo ndio zinaandika watu wetu wengi. Kwa serikali, vile Bwana Alatu amesema, kwa serikali, serikali inaandika tu watu karibu milioni 1. Watu milioni 15 wameandikwa na hizi business ndogo ndogo, Ndio kwa sababu sasa hiyo ndio lengo la serikali hii, kuona ya kwamba hizo biashara ndogo ndogo tunasaidiana nao, na ziwe biashara kubwa tiandike watu wengi. Hata ukiwa na kioski unakiandika wewe mwenyewe, unakaa hapo, lakini ukitoka hapo mpaka uache watchman hapo. Umeandika watchman, ni unaajiri huyo mjamaa. Ukitoka hapo pangine, kwa sababu umesaidiwa, utaenda na kwa duka kubwa. Huko kwa duka utaandika watu wawili kwa kusaidia, na pangine uandike watchman wawili wa usiku na mchana. Hiyo ndio biashara sasa sisi tuko tusaidiane na nyinyi. Naona vijana Gen Z wanaongea mambo yao, hawana biashara, hawana kazi, hakuna ajira. Sasa mimi niko hapo kupambana nao, kuongelesha hao, tuona kwamba hao vijana wana kitu ya kufanya, si ndio? Hiyo ndio inatakikana, ndio hiyo ndio kazi yangu. Wako huru wakiwa hapa, na wale watu wote wazee wa mama, mko na uhuru wa kuja kwa ofisi yangu, tusaidiane. Ofisi yangu iko katika NSSF, NSSF building. Mnajua mahali NSSF iko? Hapo 11th floor. Hata ukifika hapo kama umesahau mambo ya floor, uliza tu hapo chini kwa Oparanya. Oparanya amejulikana kila mahali, atakuonyesha enda 11th floor. Mnajua mimi ni mfanyakazi, mnajua hivyo? Wale watu ambao wametoka na Kakamega, mnaona ile kazi nilifanya huko, au mimi sikufanya kazi? Si nilifanya kazi? Ndio kwa sababu hao wameangalia, wameona huyu mzee anaweza kusaidia kazi, si ndio? Nitawasaidia, nitawasaidia, lakini nikiwaambia twende njia hii ni wanakataa, mimi nitajiondoa na nirudi kwangu, kwa sababu ukitaka usaidiwe kazi mpaka ukubali, si ndio? Ukubali kusaidiwa. Lakini ukiwa hapo, tukiwa hapo na wewe sasa unajifanya mjuaji, utakuwa na shida, si ndio? Osotsi na hawa viongozi ambao wako hapa, tumefanya mambo ya chama pamoja kabisa. Aladwa hapa akishikilia Nairobi, Bwana Osotsi akishikilia Vihiga, na mimi nikiwa deputy party leader. Wakati nilitoka katika hiyo cheo cha deputy party leader, niliangalia, nikaangalia, nikaangalia, wengi walikuwa wanataka hiyo, lakini nikasema Osotsi huyu amekuwa mwaminifu kwa chama. Nikaambia Raila, ule mtu ata replace mimi na Mheshimiwa Godfrey Osotsi, na akakubali. Nimeona kule kwangu Kakamega wengine wanalia, oh, hiyo ilikuwa chama yetu, ilikuwa kiti yetu, hiyo deputy party leader ilikuwa ya Kakamega, kwa sababu kwa nini imeenda Vihiga? Hiyo ni upuzi. Muluya ni Mulu. Hizi boundaries is just for administration. Sisi wote ni Waluya. Ukiwa unatoka Busia, unatoka Bungoma, unatoka Trans Nzoia, unatoka Kakamega, wewe ni Mlu. Hii mipaka hii ni administration tu. Hata Vihiga tulikuwa pamoja as one district mpaka 1997 ndio akagawa kwa sababu ya wingi wa watu, lakini tulikuwa pamoja.
Kwa hivyo wewe Osotsi fanya kazi, na nikirudi kutafuta vitu vingine, na wewe songa, si ndio? Na mimi niendelee na mambo yangu, eh? Kimulanga bandu banje na ule mhubiri ambao unatoka Kisii. Mimi nilisomea Kisii, nilisomea Kisii School wakati tulikuwa na form 5 na form 6 nilienda Kisii nikitoka Butere Boys. Kwa hivyo watu wa Kisii pia ninawaheshimu na wapenda kwa sababu nilisoma kule. Nilisoma kule na niko na marafiki wengi wale nilisoma nao na wengine tumekuwa nao katika siasa. Kwa hivyo, you ladies and gentlemen, I'm there for you. Na mimi ni mmoja, nyinyi ni wengi. Kwa hivyo nyinyi muje kwangu, si ndio? Nikisema nije kwa boma yenu kila mmoja nitaweza kweli? So this is a chance for you. Sitaki tumalize miaka 3 mwanze kulialia, wewe Oparanya ulipewa kazi na hakuna kitu ulifanya. Wewe ulinitembelea. Nimekuambia mahali ofisi yangu iko. Tembea, kuja huko, tuongee, tukule. Kama una chakula shilingi 1,000 au 500 nitakosa hiyo kupa. Na uende ununue chakula yako. Na maisha ifanye nini? Iendelee. Muulira bantu banje. Kwa sababu najua Waluhya ndio wako hapa wengi. Na mshikilie huyu Bwana Latwa kabisa kwa sababu anakusaidia kazi hapa. Na Kanoti. Kanoti alijaribu kule Khwisero akaanguka, nikamwambia sasa wewe ulikuwa chama ingine ambayo haijulikani hapa, haielekani hapa katika Khwisero. Kuja kwangu tukae pamoja, nikuonyeshe njia, rudi. Kama wewe unakuja kwangu uko sure utapata hiyo kiti, lakini ukiwa mahali huko ngo hautaweza. Si ndio? Omwami Bishop Olo Obasia, Bamulanga Obasia, yeah. Obasia, mimi nimekuja tu maombi, na kwa sababu hii mambo tuli arrange jioni jana, tuliamua jana wakati tulikuwa tumekaa pamoja, mahali tulikuwa tunakaa tunaongea mambo yetu, nikasema tu tuje asubuhi. So wewe kesho kupitia kwa Bwana Kanoti uchukue shilingi 100,000 uletee hii kwaya. Nikija hapa nataka sasa hii kwaya itakuwa kwaya yangu. Nikitaka waje nikiwa na sherehe hapa Nairobi, sasa hii ndio itakuwa kwaya yangu. Na mupime ile uniform ya kupendeza sana, si ndio? Akanje chimalile, I'm there for you. Mnasikia hiyo? Mungu awabariki.